I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Suleiman Bungara maarufu kama Bwege, mwanasiasa maarufu mno nchini Tanzania katika siasa za upinzani, akiwa na tambo za kuvutia katika majukwaa ya kisiasa na vipaza sauti, amefariki dunia Machi 30, 2026.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah.
MwAnA kWeTu kwa majonzi makubwa, huku mchozi ukitiririka mithili ya maji ya mto Rufiji, siku ya leo anamtazama Suleiman bin Bungara aliyekuwa na ndoto alizozikamilisha na ndoto ambazo hakuzikamilisha. Japokuwa alikuwa na maradhi, lakini alikuwa akipambana kuzikamilisha ndoto zake. Ndugu huyu hakuyatumia maradhi yaliyokuwa yanamsumbua kufunga sala na kusema basi, bali alitumia pumzi zake zote vizuri kusema lililo haki mbele ya walimwengu waliojaa usuda, gilba na hadaa tele.
Tatizo bunge, tatizo mahakama, ndio kidogo afadhali kidogo, mara nkulu kidogo kwa mbali, kwa mbali sana. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mtu anatoka chama cha CCM na anasema mimi sio mbunge wa chama cha Chadema, alafu anakaribisha katika bunge awe mbunge tena. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
MwAnA kWeTu siku ya leo anaomba akusimulie msikilizaji wake mambo mawili ambayo ni ndoto mbili, moja imekamilika na moja alikuwa mbioni kuikamilisha ndugu yetu Bungara akiwa hakuikamilisha. Tarehe za mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka 2026, MwAnA kWeTu alipigiwa simu na kijana mmoja ambaye alikuwa na nasaba na Suleiman Bungara akisema maneno haya: Kaka Makwege, shikamoo. Hapa nina ujumbe kutoka kwa Suleiman Bungara. Ameniagiza kazi huku Kilwa, lakini ameniomba niongee na wewe umsaidie kuandika kitabu chake juu ya maisha yake, na naomba unipe mwongozo ili kazi hii ifanyike mapema. MwAnA kWeTu alijibu kwa maneno haya: kwa namna Suleiman Bungara alivyo mwema, mimi hapa sina fedha, lakini kazi hii nitaifanya na asinilipe chochote. Lakini nashauri haya, mchango wangu utakuwa hadi kupata andiko la muswada la awali, yeye agharamie mhariri na kuelekea kwa mchapaji. Mhariri mzuri ni yule kijana wa Kiluguru, Doto Rangi Moto, na najua ataifanya kazi hii vizuri. Kwa mwezi Machi nina nafasi ya kutosha. Mwambie mzee Bungara yote niliyokuelekeza akamilishe, lakini muhimu sana, wakati anasimulia nitaomba turekodi sauti na video ili iweze kuwa rejea ya maisha yake. Mimi kamera kubwa ninazo, lakini zipo Lushoto. Kuja nazo Dar es Salaam ni nzito na ni gharama. Amtafute kijana atakayefanya kazi hiyo ya kurekodi video na sauti hapo hapo nyumbani kwake. Jambo hili akaelezwa ndugu Bungara Likawa jepesi sana, huku akisema, nina hakika kijana wangu ana studio, hilo la kurekodi sauti na video limekwisha, nitawapigia kuwaambia lini mje. Wakati nasubiriwa lini kwenda kuifanya kazi hii, ndipo mwezi Machi unafika ukingoni hadi Suleiman Bungara taarifa ya kifo chake zinatangazwa. Lakini wakati kukiwa na ukimya sana wa mawasiliano, kulifanyika mawasiliano huku tukiambizana pengine bwege ni mgonjwa, ngoja tumuombee dua apone haraka. Ndiyo kusema Suleiman Bungara alikuwa na ndoto ya kuandika kitabu juu ya maisha yake. Hili ni la kwanza na ni ndoto isiyokamilika.
Leo tunasimama hapa, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mbunge wa CCM wewe, wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yako kuisimamia serikali, sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why? Wabunge mmekuwa sasa hivi kama mbumbumbu. Umeshiba? Eh. Una njaa? Eh. Why?
Katika maisha ya binadamu hapa duniani, kila mmoja Mungu kamjalia kipawa chake, iwe kuimba, kucheza, kulima, kuwinda, kufundisha, uandishi wa habari, ualimu, ufundi, utabibu, kuongoza na hata kufanya siasa. Swali la kujiuliza, mtu anapofariki, sisi wengine tunapomtazama, je, amekamilisha kazi aliyokuwa anaifanya au kuna deni analodaiwa? Mathalani mimi MwAnA kWeTu mwanahabari, leo Mungu mwenye pumzi yake kaichukua. Katika taaluma yangu ya habari, je, kazi hii nimeitendea haki? Hilo ni kwa kila mmoja wetu lazima ajiulize.
Kama ingelikuwa binadamu wanakata rufaa ya kifo kinapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje.
Msikilizaji wangu, naomba nikusimulie kisa hiki. Mwaka wa 2014 nyumbani kwetu Mbagala Sabasaba kulikuwa na bibi mmoja mdengereko aliyefahamika kama Bibi Faida au Mama Faida. Huyo mama alifiwa na kaka yake. Kwa kuwa Bibi Faida alikuwa na urafiki mno na bibi mzaa baba wa MwAnA kWeTu Wiki Omari binti Mkomangi, Hivyo MwAnA kWeTu akasema, mjukuu wangu, nenda kazike Mbagala Kongowe, maana mama Faida kafiwa na kaka yake kabisa tumbo moja. Kwa kuwa huu ni msiba wa Waislamu, mimi nimeenda msibani nikatoa pole yangu kisha nikarudi. Mjukuu wangu, unafahamu maziko ya Waislamu hawaruhusu wanawake kwenda makaburini. Mjukuu wangu, nenda kazike. Siku iliyofuata saa 4 kamili MwAnA kWeTu yupo Kongowe nyumbani kwa marehemu ili kutimiza kumzika huyo ndugu. Mwili ukatolewa nje ili kusaliwa. Wale waliokuwa wamejiandaa wakawa tayari kando wa mwili wa marehemu. Shehe akasema, kabla ya kusalia mwili huu, naomba kama kuna mtu anamdai marehemu au kama kuna mtu anadaiwa na marehemu haje hapa aseme, ili tukimaliza hilo twende tukamsitiri ndugu yetu kaburini. Wazee wa Kiislamu kando ya mwili wa marehemu na kando yule shehe imamu wa ibada hii ya mazishi ya salat maiti wakasema, shehe, hiyo fatwa yako ya madeni haujaisema vizuri, sema moja moja. Shehe yule akafuata maelekezo haya, kisha akasema, haya jamani, la kwanza anayedaiwa na marehemu. Hapa palikuwa kimya. Swali hilo likarudiwa mara tatu, kimya. Swali la pili likasemwa, nani anayemdai marehemu? Ndugu mmoja aliyekuwa amekaa jirani na mnazi alinyosha mkono juu, kisha akasema anamdai marehemu shilingi 495,000, huku wakaombwa mashahidi. Hapa pa jamaa ambao ni viongozi wa soko la Temeke Stereo wakajitokeza kutoa ushahidi kwa marehemu alichukua mzigo wa nazi muda mchache kabla ya mauti, maana sokoni mizigo inachukuliwa kwa mali kauli. Huyu shehe alikuwa makini mno, akasema, jamani, hapa tupo wengi, mimi nimeshatawaza, nimeshajiandaa kusali. Ili tuusalie mwili lazima ili deni tulitatue, maana marehemu anadaiwa. Hivyo basi vijana wa madrasa, pitisheni mchango tuone tunapata kiasi gani. Mchango ulipitishwa haraka haraka na kupatikana 455,000, huku 40,000 iliyobakia ikaongezwa na familia. Kisha mwili ukasaliwa kwenda kuzikwa makaburini ya Mbagala Kongowe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah.
Kwa marehemu huyo ambaye kazi yake ilikuwa biashara, alishafariki akiwa na deni ambalo huyu alikuwa anadai alikuwa na nafasi ya kusamehe, lakini kusamehe au la inategemea hali ya deni, dhamiri ya anayedai, na inawezekana pale msibani walikuwa wengi ambao pengine walikuwa wanamdai marehemu, lakini walisamehe maiti. Lakini huyu aliyekuwa anadai 495,000 pengine deni hilo lisingelipwa, jambo hili lingemtia katika dhambi zaidi. Siku hii hapa msibani waombolezaji waligawanyika katika makundi mawili, wengine wakisema sahihi, wengine wakisema kitendo hicho si cha kiungwana. Maziko yalipomalizika, kila mmoja alirudi kwake.
Kweli haina makosa wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Mola ndiye muumba, yeye ndiye muweza, analotaka muwe, oh.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Ndugu yetu Suleiman Bungara, MwAnA kWeTu anaamini ukiangalia mwenendo wake tangu mwishoni mwa mwaka 2024 alikuwa muungwana, alikuwa mkweli, huku akitoa msimamo wake kuhusu siasa za Tanzania wazi wazi, kuelezea uchaguzi mkuu na hata msimamo wake baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. MwAnA kWeTu anaamini kisiasa Suleiman Bungara hana deni analodaiwa na wala hahitaji kuombewa msamaha au kulipiwa deni hilo na mtu yeyote yule. Maana tangu Bungara awali alijitahidi katika hali ya ugonjwa wake kupaza sauti yake bila kuchoka, huku baadhi ya watu walimkebei. Kama kudaiwa, basi Watanzania tunadaiwa na Suleiman Bungara na deni hilo lazima tulilipe. Kila mtu anajua namna ya kulilipa deni hilo.
Mimi nakusifieni kidogo kuhusu mambo ya umeme. Kwa umeme alhamdulillah. Kwa umeme mnatufikisha mahali pazuri.
Kisiasa, ndoto yake Suleiman Bungara aliikamilisha vizuri, na Watanzania wameshuhudia Bungara akisitisha na kutengana na wale waliokuwa wanafanya siasa ambazo alizikataa. MwAnA kWeTu kwa makala haya anatoa pole kwa familia ya Bungara kwa kupoteza ndugu yao. MwAnA kWeTu anatoa pole kwa watu wa Kilwa na Waislamu wote wa Kilwa kwa msiba huo. MwAnA kWeTu anatambua Suleiman Bungara hakuikamilisha ndoto yake ya kuandika kitabu cha maisha yake, ambapo kazi hii alimwomba MwAnA kWeTu aifanye. Lakini maisha yake ya kisiasa yaliyokuwa na ndoto iliyokamilika, na ndoto hii ni kitabu tosha ambacho kimeshasomwa na kila Mtanzania kabla hakijachapishwa, hasa wale Watanzania wenye mapenzi mema. MwAnA kWeTu upo, kitabu kilichosomwa kabla hakijachapishwa. Jina langu ni Adeladus Makwega, nasema Buriani Suleiman Bungara.